Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akimwambia, wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama kwa utukufu wake subhanahu wa taala, jambo ambalo tulilolianza wiki iliyopita yaani tuseme wiki mbili zilizopita, ambayo ilikuwa ikienda kwa jina la Shajaratu Zaqumi, hilo jambo limekwisha kwa utukufu wake tabaraka wa taala. Na sasa kwa utukufu wake azza wa jalla, leo tunaanza kutambulisha kile ambacho tunaenda kukipata kwa uweza wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, kuanzia siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili kama ya leo, ambapo tutaweza kwenda kuondosha mazito yanayosumbua katika afya na miili yetu. Tunachokusudia kwenda kukiondosha siku ya Ijumaa mosi na siku ya Jumapili kinachoitwa ilaj al-ain, kaifa tualij nafsaka min al-aini wal hasad. Anwani ya wiki hii inasema namna gani unaweza kujitibia, namna gani unaweza kuitibia nafsi yako kutokana na kijicho na hasadi. Kwa utukufu wake Allah tabaraka wa taala, leo sasa ndio tunaanza rasmi kuelekea siku ya Ijumaa mosi na Jumapili ya wiki hii kwa idhini yake azza wa jalla. Lakini tunaposema kwamba hiki ni kitu ambacho tunachoenda kukifanya siku ya Jumamosi na Jumapili, basi haimaanishi ya kwamba ndani ya siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kwamba hatufanyi kazi nyumba ya tiba na dua, bali nyumba ya tiba na dua itaendelea kufanya kazi siku zote, isipokuwa Jumamosi na Jumapili ni siku maalum ya tukio maalum kwa kitu maalum kwa watu maalum, tena jambo lenyewe ni maalum tena hasa katika siku za namna hiyo. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, anwani yetu inasema kaifa tualiju nafsaka min al-ain wal-hasad, au min al-hasad wal-ain, namna gani unaweza kujitibia, namna gani unaweza kujitibia au kuitibia nafsi yako kutokana na hasadi na kijicho, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Na haya yataenda kufanyika ndani ya nyumba ya tiba na dua inayopatikana hapa hapa maeneo ya Chuno kwa idhini yake tabaraka wa taala, sambamba na dua maalumu ambayo itakayoenda kuombwa kwa ajili ya kuenda kuondosha hasadi ambazo zilishokwisha kuwapata watu, vijicho ambavyo vilivyokwisha kuwapata watu. Lakini pia utakwenda kukoga siku hiyo, tutakwenda kukoga siku hiyo kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Tutaenda kukoga siku hiyo, tutaenda kutawadha, kutawadha na tawadha yake ya kuondosha hasadi na kuondosha kijicho, yani inataka kushabihiana kidogo na yule kuchukua udhu wa sala, udhu wa kwenda kusali, ingawa vimepishana kidogo tu, lakini tutaenda kutawadha siku hiyo, na baada ya kutawadha tutakwenda kukoga katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo nasema siku ya Jumamosi ya wiki hii ni wiki ya maajabu kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Kwa hiyo nyumba ya tiba na dua utaendelea kuipata kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91. Sasa watu ukiwaambia kwamba tunakwenda kukoga wiki ijayo, Tayari haraka haraka na fikra zao za haraka haraka walishaanza kufikiria kama yale ambayo wanaogeshwa huko kwa washirikina katika hali za namna hiyo. Bali hili ni kogo au ni josho ambalo maalum limefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hali za namna hiyo. Kwa leo Jumapili tunaanza kwa sababu ni mada nzito, tutaenda nayo ndani ya wiki nzima. Nitakuelimisha, nitakufundisha, nitakuelekeza taratibu taratibu mpaka kuja kufika siku ya Jumamosi utakuwa umenielewa kwa undani zaidi kwa idhini yake Azza wa Jalla. Tunaanza kusema al-ainu haq, kwamba kijicho ni kweli kabisa kabisa, kijicho kipo. Al-ainu haq, kijicho ni kweli kabisa, kijicho kipo na haina mjadala katika hilo. Qala al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullah. Hebu sikiliza mwanachuoni huyu Ibn Uthaymin rahimahullah anavyosema yeye katika hali ya namna hiyo. Anasema al-ainu haq thabit shar'an, anasema kijicho ni kweli kabisa kipo, tena kimethibiti kisheria. Yani maana yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kaeleza kijicho ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa namna gani ilivyo, lakini pia kijicho kimeelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhanallah. Na mwanachuoni huyu Ibn Uthaymin rahimahullah ameanza kwa aya inayosema, inayopatikana katika Suratul Qalam, aya ya 51 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema wa in yakadu alladhina kafaru la yuzilqunaka biabsarihim. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yanayopatikana katika Suratul Qalam aya ya 51. Yani inafikia kabisa wale ambao waliokwisha kumkufuru Allah Tabaraka wa Taala wakuzongezonge kwa macho yao, wakuvuruge vuruge kwa macho yao, wakuharibu haribu kwa macho yao, wakutie maradhi kwa macho yao, wakuvurugie mambo yako kwa macho yao, katika hali za namna hiyo. Haya ni majambo ambayo Allah Tabaraka wa Taala anayathibitisha katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Ikhwan, ndugu zangu, nipende kuwaambieni ya kwamba kijicho tunachoenda kukiondosha kwa idhini yake Subhana, kinawezekana leo hii umepatwa na kijicho kwa sababu ya watu kadha wa kadha. Na kijicho hakipatikani kwa ng'ombe kumfanyia kijicho mwanadamu. Kijicho hakipatikani kwa simba kwa kumfanyia kijicho hicho mwanadamu, bali kijicho kinapatikana kwa mwanadamu kwa mwanadamu mwenziwe, ndipo kijicho kinapopatikana. Na hata hasadi inapatikana kwa mwanadamu kumhasidi mwenziwe, ndiyo hasadi inapopatikana. Haiwezekani ng'ombe akaja kukufanyia hasadi wewe, haiwezekani, haiko hivyo. Bali hasadi ataifanya binadamu kumfanyia binadamu mwenzake, kijicho atakifanya mwanadamu kumfanyia mwanadamu mwenzake katika hali za namna hiyo. Sasa katika haya yanaweza kutokelezea, wala sio maajabu, wala siwezi kushangaa katika hali ya namna hiyo. Yawezekana rafiki yako ndiye akakufanyia kijicho, yawezekana dada yako ndiye akakufanyia kijicho, yawezekana mumeo ndiye akakufanyia kijicho, yawezekana mkeo ndiye akakufanyia kijicho. Na hapa lazima kwanza nifafanue vizuri ili watu wasipate taharuki. Kijicho ni kitu ambacho ni sumu maalumu iliyopo ndani ya mwili wa mtu. Kijicho ni sumu maalum iliyomo ndani ya mtu, automatical, hiyo niko hivyo yani. Sawa? Sasa basi, kwa mfano akakwambia hivi, labda mumeo anakwambia hivi, mke wangu una kiguu kizuri, kiguu cha bia. Sikiliza hilo neno kwanza. Mke wangu una kiguu kizuri kweli kweli, kiguu kama kiguu cha bia. Wenyewe wanasemaga hivyo wenye mambo yao hayo.
Sasa sijajua kwamba kuna kuwaga na mguu wa bia au mguu wa soda au mguu wa nini, sijalifahamu hilo, lakini tunachukulia hapo, chukua tu nukta kama hiyo. Sasa huyu mume anaposema maneno kama hayo, kwa maana kwamba anasifia mguu wa mkewe, anausifia mguu wa mkewe kwamba ni mzuri sana eh? Sasa katika kuusifia namna hiyo, huyu mume wakati anasema maneno hayo, automatically mwili wake, ndani yake, ndani ya moyo wake, ndani ya macho yake kuna kitu kinachoitwa kijicho. Naomba muelewe, twende vizuri. Leo ndio kwanza mada ingaliki mbichi, tunaianza. Sema kama huyu mume ndani ya moyo wake, ndani ya macho yake kuna kijicho maalum kabisa kipo. Kwa kusema maneno hayo tayari kaisha muathiri mwenzake. Kwa kusema tu namna hiyo tayari umeshamuathiri mwenzio. Hapo kama kuumwa ataanza kuumwa, kukonda ataanza kukonda, mikosi ndiyo itaanzia hapo, mabalaa yataanzia hapo. Ulikuwa na ngozi nyororo itaanza kuwa ni ngozi yenye kukunjika kunjika, yani na mambo mengi sana yanatokea katika hali za namna hiyo. Lakini pia yawezekana hata mke akamsifia mume wake kwa lengo zuri tu, akamsifia mume wake kwa lengo zuri tu, wala sio kwa lengo baya. Akasema mume wangu umejazia, una kifua cha maana cha nini, cha kupiga gym, sijui wenyewe wanaita hivyo, katika hali za namna hiyo. Sasa kumbe wakati huyu mke anasifia kumsifia mume wake, huyu mke ana tatizo la kimaradhi katika moyo wake, maradhi ya kijicho. Ana tatizo la kimaradhi katika mwili wake, maradhi ya kijicho. Hapo hapo kwa kusema hivyo, tayari mume huyu ataanza kupata athari ya kile ya kijicho, yani cha huyu mkewe aliyesema maneno hayo. Tena na nitakuja upande wa pili sasa, yani unapoona kizuri kwa mwenzio inatakiwa usemeje, sawa? Lakini pia wapo watu wengine mtaani unasikia, na haya mambo yapo mengi tu, hata na ninyi mtakuwa mnaedha mmeshapata hata kuyasikia. Mtu anasema unaringa, unajisikia, tutaona utaishia wapi. Mathalan nakwambia hivyo, unaringa, unajisikia, tutaona utaishia wapi. Wenzako sio walikuwa kama wewe, lakini leo hii wako wapi? Yaani maneno kama hayo tu. Sasa amesema maneno haya yani yeye mwenyewe akiwa hajitambui ya kwamba anasumbuliwa na kijicho katika maisha yake. Kwa kusema maneno hayo, kama huyu mtu msemaji wa haya maneno tayari ana maradhi ya kijicho, yule aliyeambiwa tayari alishaenda kumpata. Weza kukuta tu akatoka mara moja kaenda barabarani huko kagongwa na biskeli, katoka mara moja kaenda sijui huku na huku kaharibikiwa. Yani mambo mengi yameharibika katika maisha yake kwa sababu tu ya kuambiwa maneno tu katika hali tu ya kawaida eh? Lakini wapo watu wengine kwa sababu tu yani ana maradhi haya ya kijicho, na bila yeye mwenyewe kujitambua kwamba ana maradhi ya kijicho, akakutamkia kwa mfano, naona siku hizi unabukua kweli kweli, yani unapatia mitihani, unapiga mitihani kweli kweli, yani wewe hey. Yani hayo maneno tu akisema hivyo, kama ana maradhi ya kijicho tayari ulishaharibikiwa. Na mifano mingine mingi sana tutaendelea kuielezea kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu wengi sana tumeharibikiwa maisha yetu kwa sababu ya maneno ya watu. Watu wengi sana tumeharibikiwa maisha yetu kwa sababu ya midomo ya watu. Watu wengi sana tumeharibikiwa maisha yetu kwa sababu ya macho ya watu. Watu wengi sana tumeharibikiwa maisha yetu kwa sababu ya hasadi, husda za watu katika hali za namna hiyo. Na mengi mengi na mengi zaidi ya mengi tutaendelea kuyaelezea. Kumbuka ndio kwanza mada ingaliki mezani mbichi.
Kabisa, ambapo ndio maana tunasema sisi nyumba ya tiba na dua. Wewe ambaye unasikia kipindi hiki kinaanza kuongea, naamini utakuja kunielewa tu kadri siku zinavyozidi kwenda, utakuja kusema ama kweli na mimi siku ya Jumamosi na Jumapili sitakiwi kukosa ndani ya nyumba ya tiba na dua. Lazima na mimi kama Mungu atanipa kheri ya afya na uzima, nitaondoka mguu mosi mguu pili mpaka ndani ya nyumba ya tiba na dua, niende nikatawadhe. Niende kwanza ifanyike dua, baada ya dua uende ukatawadhe. Baada ya kutawadha, na nitakuelekeza namna gani ya kutawadha. Kisha baada ya kutawadha utakwenda kukoga. Tunasema ni wiki ya subhanallah, yani na mambo mengi ambayo hutakiwi kukosa, na kisha utakuja kupata dawa bora kabisa kabisa ya kwenda kusafisha sasa yale ambayo yalikuwa yameshazongeka katika maisha yako, baada ya kuwa umeshapatwa na kijicho, baada ya kuwa umeshapatwa na hasadi katika hali za namna hiyo, biidhnillahi tabaraka wa taala. Kumbuka ya kwamba nyumba ya tiba na dua inapatikana hapa hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno, jirani na mnara wa simu. Waweza kunipigia mimi Shekh Khamis Suleimani kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91, au kwa namba ya 0758 67 85 52, 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Ndio maana mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah akasema al-ainu haqqa. Kaanza na kipindi hiki ambacho na mimi nanukuu kupitia kwa wanawazuoni, tena nenda kafanye marejeo katika kitabu kinachoitwa Ar-Ruqiyatu Shar'iyya liilaji sihri wal-aini wal-massi ash-shaytani fi al-Qur'ani al-Karim wa sunnat an-nabawiyya. Wa sunnatu nabawiyya. Mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Saad Yusufu Abu Aziz. Utakuta namna gani mwanachuoni huyu alivyotabahari katika kuelezea jambo hili la hasadi, jambo hili la kijicho kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia hata na wewe ambaye hujapatwa na kijicho, yani unajiona kwamba hukufanyiwa kijicho au hujahusudika, bado ni kinga bora kabisa ya kuja kuipata dua yetu. Lakini pia na kutawadha, takuelekeza namna gani ya kutawadha, lakini pia nitakuelekeza kwa namna gani ya kwenda kukoga kwa idhini yake tabaraka wa taala. Na hii wafasiri wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema mtu akiweza kuifanya tiba hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatokuja kupatwa na kijicho tena katika maisha yake. Subhanallah, hatokuja kupatwa tena na hasadi. Yaani mtu hata umuhusudu vipi hawezi kupatwa na hasadi zako. Hata mtu uweze kumfanyia kijicho vipi hawezi akapatwa na kijicho chako katika hali za namna hiyo, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa basi, unasubiri nini? Ni maandalizi maalum naanza kukuandaa ndugu yangu, ya kwamba siku ya Ijumaa mosi tunaenda kupata kitu adhimu kabisa cha kwenda kuitibia nafsi yako kutokana na hasadi, kutokana na kijicho. Na ndio maana anwani ya kipindi changu kinasema kaifa tualij nafsaka min alhasad walain. Walaini, yani utawezaje, vipi utaweza kuitibia nafsi yako kutokana na hasadi na kutokana na kijicho. Yameelezwa mambo mazito kabisa katika kitabu hiki, na mimi nakwambia tena nakutajia jina la kitabu hiki, nenda kafanye marejeo. Utaona namna gani wanachuoni walivyotabahari, namna gani walivyotoa shahidi ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa kwenda kutibia kijicho na hasadi, namna gani walivyotoa shahidi za aina mbalimbali kwa kutumia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna gani pia wafasiri wa hadithi walivyoelezea kwa namna gani kutawadha kwa kuondosha hasadi na kijicho, kwenda kukoga Kuondosha hasadi na kijicho. Wallahi tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, Mungu atupe uhai na uzima. Siku ya Ijumamosi tunaenda kuomba dua kubwa kabisa kabisa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Cha pili, baada ya hapo tutaenda kuchukua udhu, tutatawadha, tutaenda kutawadha, yani kinachoitwa kutawadha, ingawa kutawadha kwake kuna tofautiana kidogo tu na kutawadha kule kwa udhu wa sala. Lakini pia moja ya tofauti yake, haina manuizi. Wakati wa kutawadha kwenyewe huko hakuna manuizi. Wallahi ni tiba ya ajabu. Hebu angalieni tiba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haina manuizi hiyo tawadha yenyewe. Lakini pia hata kule kukoga kwenyewe pia hakuna manuizi. Subhanallah. Na kukoga kwenyewe inatakiwa ukoge vipi? Ndio maana tunasema ndani ya nyumba ya tiba na dua tutaenda kuomba dua kwa ajili ya kuondosha hasadi na kijicho, lakini pia tutaenda kutawadha, lakini pia tutaenda kukoga. Na baada ya kukoga sasa tayari tumeshajitibia yale yaliyokuwa yakisumbua katika maisha yetu, kisha tutapata dawa bora kabisa sasa ya kufungua fungua vyote vilivyokuwa vimefungika hapo awali, sasa viende kufunguka kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwan, ndugu zangu, hii si ya kukosa siku ya Ijumaa mosi na Jumapili. Na tunaposema Ijumaa mosi na Jumapili hatumaanishi ya kwamba nyumba ya tiba na dua haina uwezo wa kutoa msaada ndani ya hizi siku nyingine, bali kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa bado tunaendelea kutoa matibabu popote pale mtu atakapoweza kuhudhuria au kuhitaji msaada wetu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini hii ya Jumamosi ni maandalizi. Tunaposema Jumamosi na Jumapili, maana yake ni maandalizi maalum ya kitu maalum, ya jambo maalum, tena kwa watu maalum ambao watakaoweza kuhudhuria kwa idhini yake subhanahu subhana. Ikhwani, ndugu zangu, mwanachuoni huyu Al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullah, baada ya kuitoa ile aya inayoelezea kwamba makafiri wangependa kuona wanakuvuruga vuruga kwa macho yao. Angalia, haya ni maneno ambayo Allah tabaraka wa taala anamzindua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mipango na namna ambavyo wanavyoipanga mipango hiyo ili wamuharibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zipo kila zinazosemwa hivi kwamba yupo kijana mmoja, alikuwepo kijana mmoja, huyo ni bingwa wa kijicho. Alikuwepo kijana mmoja, alikuwa yeye ni bingwa wa hasadi. Yani yeye, yani kama jinsi unavyoona, labda tuseme Kiswahili kifupi kwamba apatikane mtu anajulikana yeye ni mchawi. Mfano kwamba yupo mtu fulani yeye ni mchawi, halafu baada ya kuwa ameshatambulika kwamba yeye ni mchawi na ana kawaida ya kuchukua oda, yani wewe mtu akikusumbua tu mtaani, wewe nenda kwake kwamba bana, mimi kuna mtu fulani ananisumbua na nini na nini, nataka umpige kitu, mpige chuma. Basi yeye hana shida, ni nani, ni fulani bin fulani, anakutandika chuma katika hali za namna hiyo. Sasa na huyu bwana wakati huo yeye naye alikuwa ni bingwa wa kijicho, yani automatically mwili wake umejaa kijicho, kwa maana ya kijicho kweli kweli. Makafiri wakamwahidi huyu bwana, wakamwambia kama utaweza kwenda kumfanyia kijicho Muhammad bin Abdullah, basi kuna malipo makubwa sana tutaweza kukufanyizia. Unasikia hiyo hali? Fikiria, hii ni mipango anapangiwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sembuse wewe mwenzangu na mimi sio mitume, si masahaba wala hata uwalii pengine hata hatunao katika hali za namna hiyo. Utakosa kufanyiwa kijicho? Na tutakuja kuona athari za kijicho nini. Pengine wengine hapa tunavyozungumza kijicho bado wanachukulia katika hali ya wepesi wepesi. Kwani kijicho ni nini? Kwani kijicho kina athari gani? Wallahi tallahi billahi, na kuapieni kwa Allah tabaraka wa taala, muumba wa mbingu na ardhi, kama jinsi mnavyoogopa uchawi, basi kijicho ni zaidi hata huo uchawi wenyewe unafikiria. Ndio maana nitakuja kukupa na hadithi jinsi inavyosema ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametueleza akasema hivi, lau kama kungekuwa na kitu kinachoweza kushinda kadari ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza hiyo sentensi, lau kama kungekuwa na kitu, lau kama, Kungekuwa na kitu kinachoweza kuishinda kadari ya Mwenyezi Mungu, basi kijicho kingechukua nambari moja kuishinda kadari ya Mwenyezi Mungu. Hivi wewe jenga picha sasa akilini mwako kwa jinsi unavyoona uweza wa Mwenyezi Mungu, uumbaji wake, uweza wake aliofanya kwako wewe, kwa vyote alivyoviumba, halafu vyote hivyo ni uweza wake yeye Mwenyezi Mungu. Kisha mtume aja kwambieni ya kwamba kama kungekuwa kuna kitu kinachoweza kushinda kadari ya Mwenyezi Mungu, basi kijicho kingeweza kushinda kadari ya Mwenyezi Mungu. Unakijengea vipi akilini mwako katika hali ya namna hiyo, kwamba hiyo hasadi ipo katika gredi ipi? Wallahi naamini hapo ulipo unaanza kutafakari. Mungu kaumba mbingu na ardhi, tena bila nguzo tunayoiona. Mungu kaumba mabahari mazito ina kina kirefu, upepo ambao unaweza kupeperusha kila aina ya kila aina, zote hizo ni uweza wake. Halafu unaambiwa kama kungekuwepo kitu kinachoweza kushinda kadari ya Mwenyezi Mungu, basi hicho kingeweza kushinda kadari ya Mwenyezi Mungu. Picha ijenge akilini mwako, hicho kitu kipo katika hali ya namna gani? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu atutangulie katika haya. Kwa hivyo leo nimeamua nikuandae katika hali za namna hiyo. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ghairihi fi tafsiriha. Ibn Abbas radhiallahu anhu na wafasiri na wenziwe wengine wengi tu masahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wameelezea katika fasiri ya kufasiri maneno haya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliposema katika Suratul Qalam aya ya 51 akisema, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim ay yuayinunaka bi absarihim. Wafasiri wanasema ay yuayinunaka bi absarihim, yani makafiri wanakufanyia vijicho ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo maana ya halisi ya maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba anampa taarifa Bwana Mtume kile kinachoendelea nyuma ya pazia ambacho bado hajaking'amua. Allah anakuja kumwelekeza kwamba tayari watu wameshapanga mipango na kumwandaa mtu aje maalum kuja kukufanyia kijicho uharibikiwe kabisa kabisa. Lakini kumbuka huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, yani anazo kinga kutoka kwa Allah za kila aina ambazo wewe na mimi hatuwezi kufikia kinga za alizonazo Bwana Mtume Muhammad kwa wale waliokuwa maadui zake, ambazo ni zake Allah Tabaraka wa Taala. Wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wayaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema al-ainu haqqu walau kana shay'un sabiqul qadr lasabaqat al-ain wa idha istaghsaltum faghsilu. Sikiza maneno haya Bwana Mtume, na nadhani katika kipindi hiki ndio tataka nifungie kama itawezekana kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ameambiwa na Bwana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba kumbe na yeye watu wanamuinda wamfanyie kijicho, subhanallah, ya salam, wamuharibie kabisa. Tena kijicho chenyewe wanataka kumfanyia. Angalia Bwana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wamuharibie, yani aharibikiwe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na mtume naye baada ya kuipata taarifa hiyo na akaweza kuchukua tahadhari zote ambazo alizochukua kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, naye Bwana Mtume akaueleza ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, al-ainu haqqu, kijicho kipo. Al-ainu haqqu, kijicho ni kweli kabisa kipo. Lau kana shay'un sabiqul qadar, asema lau kama kungekuwa na kitu kinaweza kuishinda kadari ya Mwenyezi Mungu, sabakati la ain, basi kijicho kingeweza kushinda, kingekuwa nambari moja. Sio shetani, sio Maimuna, sio bedui, sio makata wala nani, sio mchawi nani, mchawi chekereni, wala sio mchawi nani, mchawi ziwani wala nani. Ingekuwa ni kijicho ndio kingeweza kushika nambari moja. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaelezea sasa, tayari ndio kijicho kimeshakwisha kukupata wewe ndugu yangu unayosikiliza. Bwana Mtume akamalizia akasema hivi, wa idha staghsaltum faghsilu, na mnapotaka sasa kwenda kukikoga hicho kijicho hicho, mnapotaka kwenda kukoga hiyo hasadi hiyo, basi faghsilu, ogeni, ogeni. Subhanallah. Ndio maana na mimi nakwambia ndani ya nyumba ya tiba na dua tunakwenda kukoga kijicho siku ya Jumamosi na Jumapili. Ndani ya nyumba ya tiba na dua tunaenda kukoga hasadi zituondoke. Kama unahisi umekwisha haribikiwa maishani mwako, ulikuwa na biashara, biashara zimekwisha kufa zote kwa sababu ya vijicho vya watu, kwa sababu ya hasadi za watu, njoo tukoge, njoo tukoge hasadi, njoo tukoge kijicho, njoo tutawadhe, tutawadhe hasadi, tuitawadhe hasadi, tutawadhe kijicho. Katika hali ya namna hiyo tuombe dua nzito na maalum kabisa, hali ya kuwa baada ya shughuli zote hizo tunaenda kumalizia na dawa bora kabisa kabisa ambayo inaenda kukata mizizi yote, kilimilimi chote, kiherehere chote cha wote waliokufanyia mazonge. Maisha yako yamekwisha haribika kwa miaka mingi sasa. Yani hapo sio pa kuanza tena kusema sijui mimi nyota zangu zimekatwa, sijui nyota zangu zimepelekwa wapi. Kumbe hata kijicho pia kimekufikisha katika hiyo lugha unayoitumia kwamba nyota zangu zimekatwa. Maana yake bahati yako tena haipo, bahati yako haipo. Umekuwa ni mtu wa nuksi, wa mikosi ya aina mbalimbali. Wengine wanasema hapo zamani mimi biashara zangu zilikuwa zinaenda vizuri sana, kila nikifanya biashara lazima itoke, lakini leo hii biashara haipo. Njoo tupate kukoga, njoo tupate kutawadha, njoo tuweze kupata dua kubwa kabisa kabisa, lakini kwa kumalizia na dawa bora kabisa ambayo itaenda kukata mzizi wa fitna kwa idhini yake tabaraka wa taala. Katika hali za namna hiyo, ni siku ya Ijumamosi na siku ya Ijumapili leo na kuandaa katika hali za namna hiyo, ili uweze kuona kwa namna gani ni kitu gani kinachoenda kuongelewa ndani ya wiki hii katika hali hizo biidhnillahi subhanahu subhana. Kwa hivyo chukua umuhimu sasa, anza kujiandaa kuifuatilia mada hii kuanzia leo Jumapili, kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, kila ifikapo saa 3 kamili usiku hapa hapa HFM 94.9, kituo kilichokuwa bora kabisa kabisa katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Kumbuka sauti hii inatoka ndani ya nyumba ya tiba na dua ikiongozwa na Shekh Khamisi Suleimani. Na sasa ni kuupe uhuru sasa na wewe utoe sasa lile dukuduku lako ulilolisikia, lile nyong'onyo nyong'onyo lako ulilolisikia, lile kile kilichokukaba katika koromeo, unaambie Shekh Hamisi Suleimani, mimi kwa namna nilivyokusikia, ya salam na mimi sitoikosa siku hiyo dua hiyo, na mimi sitokosa kuja kutawadha siku hiyo, na mimi sitokosa kuja kukoga siku hiyo, na mimi sitokosa kuja kuipata dawa hiyo ya kwenda kumalizia kabisa, kushindilia msumari wa mwisho, kwenda kuondosha tena msumari wenyewe wa moto. Unaenda kumkita kabisa msumari wa moto kuondosha shida zote na mitihani yote iliyokusumbua katika maisha yako.
Tunamaliza ya kwamba kusema biidhnillahi tabaraka wa taala, huu ni mwanzo, tumeanza kuelezea jambo la kijicho na hasadi, ambayo anwani ya wiki hii inasema kaifa tualiju nafsaka min alhasadi walain, kwamba namna gani utaweza kujitibia nafsi yako kutokana na hasadi na kijicho. Hiyo ndio kauli mbiu na Ndio anwani ya kipindi chetu cha wiki nzima itakuwa ikitembea katika hali za namna hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tuonane siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili kwa ajili ya kwenda kuomba dua kubwa sana kwa idhini yake tabaraka wa taala. Tutaomba dua kubwa sana, lakini hata hivyo, baada ya dua hiyo tutatawadha. Baada ya kutawadha tutakwenda kukoga. Baada ya kwenda kukoga, kisha tutaenda kuipata dawa yetu bora kabisa ya kwenda kuondosha shida zote zinazosumbua katika afya na miili yetu. Lakini tunaposema Jumamosi na Jumapili, haina maana, nipende nieleweke, haina maana kwamba Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa kwamba hatufanyi kazi. Kuanzia kesho Jumatatu wewe njoo una shida zako tutakusaidia, Jumanne tutakusaidia, Jumatano tutakusaidia, Alhamisi tutakusaidia na kadhalika. Hivyo ndivyo ilivyo. Tunaposema Jumamosi na Jumapili, maana yake ni jambo muhimu la tukio maalum kwa watu maalum, na ni siku zenyewe ni maalum vile vile. Inshallah ni kuage kwa siku ya leo kwa kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikufikie hapo ulipo. Alamsik.